رمضان تجلى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku nyingine tunapokuletea Wazo la Ramadhan. Hii leo basi nilizuru shule ya Nairobi Muslim hapa jijini Nairobi na kuzungumza na baadhi ya watoto, ikizingatiwa kwamba watoto nao hawakuachwa nyuma katika ibada ya funga, na kama wanavyosema wenyewe ni kwamba samaki mkunje angali mbichi.
Nimeanza kufunga nikiwa umri wa miaka 7.
Na kwa nini unafunga?
Ninafunga kwa sababu Mungu ametuamrisha tufunge.
Mimi nafunga kwa sababu ninataka kupata ajira. Kwa sababu mamangu amependa kunitayarisha vyakula kama sharubati, peremende, mahindi na vyakula vingine.
Mi ningependa kujua ukiwa na mtoto mdogo yuwafaa kufunga ama yuwastahili kufunga akiwa na miaka mingapi? Na je, kama mzazi nitamfundisha vipi ili na yeye aweze kufunga?
Naam, kitu muhimu ambacho kwamba itakana Muislamu ama mtu kama mama unayekuwa nyumbani inatakana kufikirie ni kuangalia hali na mazingara ya mtoto, kwa sababu al-ummu madrasa, mama ndiye madrasa, mama ni chuo kamili ambacho kwamba wewe uko nyumbani kabla ya mtoto hajaenda madrasa ya mwalimu ambaye yamsomesha alifu na be. Wewe mama ambaye kwamba uko na mtoto kuanzia umzae mpaka mtoto yule kumpatia nyumba yake, wewe ni madrasa kila wakati unapokuwa na mtoto. Idhan kwa maana hiyo wewe ndiye unayejua hali ya mtoto. Unapomwona mtoto miaka 7 tayari umepewa maamrisho na dini kwamba uanze kumwamrisha kufunga. Kwa hiyo ile namna ya mtoto kufunga wewe ndio utakayejua nyumbani. Ikiwa mtoto waona kwamba siha yake, waona kwamba hali yake anaweza kukamilisha masaa 12, anaweza kukamilisha masaa 13 kuanzia asubuhi mpaka alfajiri, mpaka magharibi inapoingia, kwamba mtoto huyu hali yake mimi kama mama najua kwamba mtoto anaweza kukamilisha, basi hakuna haraj katika kumwacha mtoto kama yule kukamilisha siku kama ile. Lakini iwapo utamuona kwamba mtoto hali yake ni mzito na mtoto mwenyewe pengine hakuinukia na siha mzuri, basi mpe mazoezi pengine masaa 3, 4, 5, anapoanzia asubuhi usimpe chakula mpaka inapofika saa 7, ili apate kufahamu. Kitu muhimu ni ipate ile gharsi ya sheria na gharsi ya iman ndani ya moyo wake, mtoto apate kufahamu kwamba Uislamu wetu kuna kitu fulani ambacho tumeamrishwa nacho ni kufunga. Inapofika saa 7 mtoto unaweza kumpatia chakula, na lau itakuwa mtoto ana uwezo wa kukamilisha saumu kama ile, basi akamilishe, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumuinua mtoto kama yule kwa iman. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Na ndiyo maana dini yetu ya Kiislamu inasisitiza kwamba hata watoto wadogo wanastahili kuanza kufunzwa japo polepole kuweza kushiriki katika ibada hii ya Ramadhan. Hadi hapo kesho basi, maasalam.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى.